Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ, chama la wana. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo tuko maeneo ambayo Ibraah ametokea, tukiwa na mzee ambaye atamzungumzia kwa ukaribu zaidi mwanamuziki huyu Ibraah, ikiwa ni mzee wake wa karibu ambaye anamfahamu vizuri kabisa. Mzee, heshima yako.
Marahaba.
Mzee ni moja kati ya wazee ambao mnamfahamu kwa ukaribu zaidi Ibraah. Labda kwa kifupi unaweza ukamzungumziaje kijana Ibraah na safari yake?
Huyu kijana mimi namfahamu, tumemlea sisi wenyewe, ni kijana hapa mtaani. Kwanza kijana ni mcheshi, ni mchangamfu, hana majivuno. Kwa hiyo namfahamu vizuri, ni mzee wake mtaani hapa.
Lakini Ibraah ni mwanamuziki ambaye ameenda kuchukuliwa na Harmonize. Kwanza kwa kifupi unaweza ukamzungumziaje Harmonize kwa kumchukua kijana huyu ambaye ametokea hapa mtaani?
Yaani nasema huyu Harmonize hajapotea njia. Yaani kumchukua yule kijana hajapotea njia, ameenda vizuri. Na yeye Ibraah kwenda kwa Harmonize ameenda palipo patamfikisha vizuri, kutokana hata nyimbo anazotoa Harmonize kama ile ya kumsifu Rais Magufuli, ile nyimbo inaenda. Kwa hiyo yani yule pale Ibraah nimfananishe sijui na sisi wazee wa zamani, nimfananishe na nani? Na Marijani Rajabu. Kwa hiyo kijana yuko vizuri, yuko vizuri. Yaani Harmonize kachukua lulu pale, kachukua lulu.
Maisha ya Ibraah hapa mtaani kabla hajaenda kwa Harmonize yalikuwaje hapa mtaani?
Kwa kweli maisha yake yalikuwa mpaka yule anakuja kumchukua, maisha yake yalikuwa vizuri. Sio mtu wa mkorofi, sio mtu wa kunani na watu, unaona. Kwa hiyo yani ni kijana mmoja ambaye sijui nielezeaje, lakini maisha yake yalikuwa fresh. Na ndio maana hata yule labda huenda alipata ujumbe, hakukurupuka. Kwa hiyo kijana Ibraah mimi namuombea tu, yuko vizuri.
Nyimbo zake zimetoka siku ya jana ikiwa ni EP yake ambayo imetambulishwa na uongozi wa Harmonize Konde Gang. Ni kwamba unazungumziaje kwanza hizi nyimbo ambazo amezitoa Ibraah, ikiwa wewe ni mzee ambaye labda uko mtaani hapa, labda utakuwa unamfuatilia kwa ukaribu, ama hata kama humfuatilii wewe, kuna taarifa ambazo unazipata kwa kupitia vijana wako ambao wote wanatokea hapa mtaani kwamba bwana Ibraah amefanya kitu hichi. Unazungumziaje hizi nyimbo ambazo zimetoka za Ibraah?
Nyimbo zake ni nzuri. Ni nzuri, nyimbo ambazo zinatakiwa ni zile nyimbo ambazo zenye ujumbe mzito, nyimbo ambazo zinafundisha. Kwa hiyo nyimbo zake ni nzuri. Ni nzuri. Ni nzuri na najua zitapendwa na kila mtu. Ni nzuri nyimbo zake kwa kweli.
Katika biashara zako ambazo unazifanya, tumeona hapa ni mzee umeshika madafu. Labda Ibraah kwa akikuungisha kipindi hicho wakati bado yuko hapa Kigamboni.
Ananijua vizuri sana. Kama anasema mimi naitwa Jitu la Kale. Shughuli yangu kubwa ni kuuza madafu. Kwa hiyo ananijua, anasema kuna babu tumekutana naye wa mtaani kwako, mzee wako ambaye akulea Jitu la Kale, ananifahamu vizuri sana.
Vijana wengi huwa wanapokuwa mitaani, vijana wengi wanakuwa kila mtu anakuwa na sifa yake. Wengine huwa wanasifika kwa sifa tofauti tofauti, ukorofi, wengine wanakuwa jeuri, wengine wanakuwa viburi. Lakini Ibraah ukimwangalia unapomzungumzia mitaani hapa, tumepita kwa baadhi ya watu wengi sana wanamzungumzia kwa mambo mazuri. Tumepita kwa baadhi ya watu wengine, kila mtu anamzungumzia kwa staili yake, kwa ni kijana ambaye mtulivu, mpole. Unahisi kwa nini Ibraah anapokea sifa hizi na ikiwa hata na wewe umemzungumzia hivyo?
Yule kijana kwa kweli hana ukorofi. Kijana hana ukorofi, kijana yuko vizuri. Si kwamba ninasema kwa kumsifia, hapana. Yaani hata mimi toka nimemjua yule mtoto mpaka nasikia kwamba yuko kwa Harmonize, sijawahi kusikia neno baya. Hata mashairi yake anapokuwa anaongea, mwingine anaongea mashairi, hata mashairi yake yako vizuri. Hana tatizo. Hana tatizo.
Watu walisema kama Harmonize baada ya kumchukua Ibraah mara ya kwanza kabisa, wakati Ibraah anatoa nyimbo zake za kwanza, baadhi ya mashabiki wa mziki walisema kama Harmonize atakuwa amepotea hivi, yani ameramba garasa. Wewe watu hao unaweza ukawaambia nini na vile ambavyo unamfahamu Ibraah?
Mimi kama nilivyosema pale, kama unakumbuka, nimekuambia yule pale amempata Marijani Rajabu, kamfufua mwingine, hajapotea. Kijana yuko vizuri. Hajapotea. Hajapotea Harmonize. Naomba tuende kumsuka basi walichongeshe safari waendelee mbele.
Tofauti na mwanamuziki gani wa Bongo Flava ambaye mzee wangu unamuelewa zaidi nyimbo zake vile anavyoimba?
Kama nilivyosema, huyu kwanza aliyemchukua Ibraah Harmonize, bwana huyu mimi nimemkubali. Yaani huyu nimemkubali kushinda hata huyo sijui nani wanasema sijui Diamond. Mimi nimemkubali Harmonize. Konde Boy yule. Sisi wazee wa zamani hatutaki nyimbo zile za matusi matusi. Tunataka nyimbo ambazo zina ujumbe mzuri ambao unakubalika hata kama uko na mkwe wako. Unaona? Unaweka video yako, unasikiliza, unaangalia. Ndio nyimbo za nani? Za Konde Boy. Kwa hiyo ninamkubali na najua Ibraah kule alikoenda atafata hivyo hivyo. Yaani hapa Kigamboni atatuletea sifa nzuri kabisa hapa Kigamboni.
Sifa nzuri kabisa. Na unaposema unamkubali sana Konde Boy ni kwamba ni mwanamuziki ambaye unaona anafanya muziki ambao hauna matusi, muziki ambao ni mzuri. Unahisi kwa nini wazee wengi sana wanakubali nyimbo za Harmonize? Umeona wewe sio mzee wa kwanza ambao tumeongea naye kuhusu mwanamuziki Harmonize. Huwa anasema kuwa wanamuelewa Harmonize kutokana na nyimbo zake vile ambavyo anaziimba. Unahisi kwa nini wazee wengi wanampenda sana Harmonize sasa kwa tungo zake vile ambavyo anazitunga?
Yule bwana kweli wanampenda sana. Kwanza nyimbo zake zinafundisha. Halafu nikiangalia yule pale, yani kama kalelewa sana kidini. Kalelewa sana kidini. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye maadili ya kidini hawezi kuimba upumbavu. Kwa hiyo ndio maana wengi wanazikubali nyimbo zake Harmonize.
Kwa hiyo kwa mzee, kwa kifupi hapa labda nikuje kwa upande wa umemtaja Diamond hapa. Unahisi DIAMONDPLATNUMZ anafeli wapi na ndio maana huwa anatoa nyimbo zile ambazo unasema wewe ni kwamba nyimbo za matusi?
Yule bwana nyimbo zake mimi kwa kweli kwanza sizifuatilii sana, naona kama yani nyingi, hata ukiangalia video zake nyingi ziko kimatusi matusi, sijui kwa upande wa vijana, lakini huyu hapa japo kwamba ni kijana, hata sisi wazee bado nina hamu ya kuangalia nyimbo za Konde Boy.
Kwa unasema nyimbo za Diamond zina ukakasi.
Hazina ukakasi. Yaani nikikwambia ile nyimbo ile ile nini Gwangwara, ile ya kumsifia rais, ile nyimbo bwana kaimba vizuri sana.
Kwa ngwala.
Hata yeye Diamond ile sijui kuna nyimbo yake ile pale aliyoimba ile pale, ile mimi hata ile hamna kitu. Yaani hawezi kufananisha na ile. Wangeweka kama wale waliokuwa wanasema nani zaidi bwana, zaidi Konde Boy.
Lakini moja kati ya watu ambao wamemfanya kumfikisha Harmonize hapo alipo ni kwamba ni DIAMONDPLATNUMZ. Wewe unahisi kwa nini Diamond anakuwa ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa ikiwa watu wengi ama wazee wengi sana huwa hawapendi zile nyimbo ambazo anaziimba na tungo zake, lakini mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa kuliko wanamuziki wengine? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinampa mafanikio makubwa Diamond ikiwa nyimbo zake ndio hivyo ambavyo mnasema kuwa zina matusi, lakini ndio hivyo anakuwa na mafanikio makubwa kuliko wale ambao wanaimba nyimbo ambazo mnazipenda nyie? Kuna kitu gani hapo unahisi Diamond anakifanya?
Hapo wanasema kwamba kwa sababu yeye alianza kaanza, na vijana wengi sana wanapenda mambo hayo ya ajabu ajabu. Unaona, kwa hiyo wana
Konde Boy.
Konde Boy mimi jeshi siwezi kumsifia yule Diamond, hapana.
Jeshi.
Sijaona nyimbo yake mimi ya kuweza kunani, hapana. Ile sijui kuna nyimbo ile anasema sijui ipo kama ameambiwa wanasiasa sijui waache wafanyaje sijui wataweza, hapana. Huyo Konde Boy huyo kweli.
Mzee wangu bwana ni mmoja kati ya mzee ambaye anaonyesha wazi kabisa kumkubali Konde Boy, jeshi for everybody. Sasa mzee, tunafanyaje hapa ili mradi kijana wetu IBRAAHTZ, mwanamuziki mpya katika record label ya Konde Gang, Konde Boy, tunamzungumziaje hapa ili mradi katika kitu ambayo unaweza kuzungumzia kuhusu muziki wake na safari yake ya muziki?
Sasa mimi katika safari yake, kwanza huyu Harmonize kama sisi tulivyomlea huyu mtoto kwa maadili mazuri, na yeye ameamua kumchukua, tunaomba na kule anakompeleka mazuri, atoe tungo ambazo zitakubalika kwa wazee, atoe tungo ambazo zitakubalika kwa vijana, yani pande zote. Hata kama nina harusi wamealikwa watu wote, basi ampeleke huko huko kama jinsi alivyo yeye, akiona anapotea basi amrudishe kwenye mstari.
Je, Nyimbo gani ya Harmonize tofauti na ile ambayo unasema unaielewa zaidi ya ambayo amemsifia Rais Magufuli? Nyimbo gani nyingine ambayo ya Harmonize ambayo unaikubali zaidi ambayo unasema dai hii nyimbo ni nzuri sana?
Ipo ile ya Ikulu.
Ya Magufuli.
Ziko mbili zile, si kuna ile ya Magufuli amefanya hivi kajenga nini, alafu kuna nyingine ile.
Mzee wangu bwana, mimi nataka kusikia neno la mwisho ambao unaweza kuongea kwa mafansi ambao wanasupport hivi vipaji vya vijana, ikiwa Ibraah ni mwanamuziki mpya kabisa ambaye anakuja kuiwakilisha Tanzania katika muziki wa Bongo Flava. Unaweza ukaongea kitu gani kwa Watanzania kuhusu swala la huyu mwanamuziki mpya wa Harmonize?
Mimi kwa Watanzania ninaomba huyu kijana tu tumuombee kule alikoenda sio kubaya, tumuombee aendelee na safari yake, basi akatuletee vitu vizuri zaidi na sisi nchi yetu ionekane. Tuletee vitu vizuri kabisa na wana Kigamboni tujivunie, na sio wana Kigamboni tu peke yake bali Watanzania ikiwezekana basi yani basi ya wiki ang'ale kushinda hata huyo Diamond.
Hatari sana mzee, anakuambia ang'ale kushinda hata Diamond. Mzee Jitu la Kale, muuza madafu kutoka Kigamboni. Bwana mzee, tunashukuru sana kwa muda wako, kwa temu yako, ikiwa ni moja kati ya wazee ambao mmemlea vizuri kabisa Ibraah hapa maeneo ya Kigamboni, na umezungumza vitu vingi kabisa ambavyo vinamhusu mwanamuziki huyu Ibraah na vile ambavyo maradhi yake yalivyokuwa na mtaani vile ambavyo alikuwa akiheshimu watu wengine. Tunahisi safari yake ya muziki itakuwa ni safari nzuri kabisa, lakini pia katika kutengeneza pia maisha yake yeye mwenyewe. Sasa kitu kikubwa ni kwamba ili mradi utufuatilie kama Top Level TZ, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, ukaacha ujumbe mfupi, lakini mradi utishe zaidi, bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notifications zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidon, lakini tulikuwa na mzee Jitu la Kale, muuza madafu. Asante.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.